Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Ya, mtazamaji wangu wa Jamii na Maendeleo TV, barabara natumai kwamba mzima wa afya. Leo hapa Jamii na Maendeleo imekuja kutembelea moja kati ya dada ambao wanajishughulisha na mambo mbalimbali sana. Utakwenda kumjua muda si punde hapa. Ni moja kati ya madada ambao wametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii wakijishughulisha na fashion. Mimi ngoja nikukaribishe kwenye kipindi hichi ambacho unakwenda kujua mengi zaidi kuhusiana na yeye, kitu gani ambacho anakifanya, anajishughulisha na kitu gani ambacho anakiona kwamba cha muhimu kwenye kazi yake. Ni faida zipi, changamoto ambazo amekutana nazo kwenye kazi yake mpaka sasa hivi amefikia wapi. Nikukaribishe tu tuwe pamoja kwenye kipindi hichi mpaka pale tutakapotamatisha hadi mwisho. Utakuwa na mimi makini mpaka pale tutakapotamatisha. Nikaribishe tu mtazamaji wangu ili tuweze kumsikia kwa machache hapa. Dada, karibu sana.
Asante.
Kwema?
Kwema.
Aha, naona umedamshi na umetulia zako tu poa.
Asante.
Na hivi watu wanakujua kwa majina gani labda?
Kwa majina wananijua kama Maria Enoke na jina langu kabisa la kuzaliwa naitwa ZENA.
Ndio. ZENA. ZENA, karibu sana Jamii na Maendeleo TV imekuja kutembelea. Kwa jinsi gani mkaenda kujisikia upande wako?
Nasikia furaha sana na karibu tena.
Asante sana. Sasa moja kati ya mitandao ya kijamii nikipita kule kwenye Facebook na sehemu zingine, umewahi kuposti sana vitu mbalimbali sana, hususan sana fashion za kike na aina nyingine tofauti tofauti. Je, zaidi sana nikija upande wako, ni kwa nini zaidi sana au inahusiana na nini posti zile unazoziposti zinahusiana na nini labda?
Ya, zile posti ambazo naziposti zinahusiana na mavazi ya kike, ya watoto, ko naweza nikasema vile ni biashara vyangu yani.
Yeah. Aha, yani unajishughulisha na biashara fashion.
Ndio.
Anaona hapo umekaa kifashion zaidi sana. Unajuaje kabisa mpaka hii hapa ni fashion ambayo inaweza ikatambulishwa kwa watu na watu wakaikubali?
Ya, fashion zinaonekana tu, kuna nguo ambazo unaweza ukaziona ukasema kweli mtu mwingine akivaa inapendezea.
Wewe ni moja kati ya watu wanafaa fashion, lakini unatokelezea sana unapopiga mitoko ile. Je, unawaga unatambulisha nguo au vipi nikikuona mtandaoni kwa namna hiyo?
Nakuwa tambulisha nguo zangu.
Sawa, katika kazi hiyo ulianza kipindi gani labda?
Ya, kazi naweza nikasema ina muda. Ya, nilikuwa sijapata mtaji mkubwa na ndio kwa maana nilikuwa sijatrendi sana kuhusu biashara.
Ndiyo. Fashion zako ni nzuri sana, ni kali sana. Je, zinaanzia kwenye bei gani mpaka kuishia kwenye bei gani lakini?
Fashion zinatofautiana tofautiana.
Ndiyo.
Kuna fashion za 25,000, kuna za 35,000, kuna za 30,000 hadi 55,000 huko. Yaani hadi 200,000 zipo.
Ndiyo, zinatokana.
Ya, zinatokana na ubora wake. Aswaswa za 200,000 na 50,000 ni vile vitenge.
Okay.
Vile yani vitenge kabisa ukiviona unasema kweli hapa ya nimeona vitenge.
Kali kabisa ukiona unasema. Je, wateja wako walikupokeaje? Mapokezi yalikuwaje labda katika biashara vyako vya trend ambavyo vimetrend sasa hivi mtandaoni?
Yani naweza nikasema hapo wateja walisua kwanza. Yani kwanza kwenye biashara kuna changamoto sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Ya, unaweza ukarangua vitu vyako ukategemea ulivyovirangua ndo utakavyoviuza, ila ikaja soko ikawa inacheza cheza.
Ndiyo. Inacheza labda.
Kwa inategemeana kuuza na kutokuuza.
Lakini ukiangalia kabisa baada ya kazi kwenda vizuri, soko kwenda vizuri, ni nguo ipi ambayo ilikutoa kabisa sokoni mpaka ukasema hapa kazi naomba iendelee?
Kuna nguo fulani hivi ila jina ndo sijaikumbuka vizuri.
Hujaikumbuka vizuri.
Zilikuwa suruali chini juu ya venete sijui nini pale. Ile nguo niliona imefanya vizuri sana, maana watu walizifurahia sana, wakatokea kuzipenda, wakatokea kuzikubali. Nikawa nimepata hata tenda ya watu ambao uko Ulaya huko wakawa wamekubali.
Ndio. Kwa hiyo unataka kumaanisha kazi yako tu uifanyie hapa Tanzania tu na humu checheni hamna, lakini hata nje na ndani hapo unafanya biashara vyako.
Ndio, kazi ni kusapotiana.
Ndio.
Ukiona mtu ambaye yupo Ulaya anakusapoti, jua kwanza huyo anakupenda na anataka maendeleo ya watu wengine.
Ndio.
Yeah.
Kuna madada labda ambao wajishughulishi na labda wanatamani kuwa kama wewe wajishughulishe pia. Vipi, njia zipi ambazo unaweza kuwaambia au kawashauri pia?
Kwanza nitawaambia kwanza wajiamini, cha pili wamkubali Mungu sana, cha tatu kuna ambayo nani wa kike wanapata hela lakini wanakuwa wanajishughulisha kuvaa, wanashindwa kuelewa kwamba wanaweza wakapata hizo hela wakafanya vitu vidogo vidogo na wenyewe wakawa wanavaa zaidi kuzidi hizo hela ambazo wanazozitumia kwa kununua vitu vingine.
Okay. Okay. But ndio.
Ila ni vizuri pia kwa wale ambao Wanajishughulisha, nawapenda sana, na ambao hawajajishughulisha nawapenda sana na nawaombea sana wapate kujishughulisha.
Yaani wazidi kuwekeza yani.
Yeah.
Okay, kwa mtu labda ambaye alikupa support tunaweza kusema ni nani labda upande wako, maana mtoto wa kike kwa na shughuli kama ya fashion mpaka unafanya biashara 200,000, 20,000, 35,000 kule. Je, support ilitokanaje? Hebu tuweke wazi labda hapo.
Yeah, mimi siwezi nikadanganya.
Ndio.
Kuna mtu wangu ambaye yupo Ulaya, dada yangu.
Okay.
Naweza nikasema dada yangu, rafiki yangu, ndio ndo alinisapoti katika kazi za kumpostia.
Okay. Okay.
Yeah. Kumpostia postia, kuna baki 2000, 3000, nikawa najishughulisha.
Okay.
Kwa mimi naweza nikasema mtaji wangu mimi ulianza na 100,000. Ndio.
Asante sana. Huyu hapo ni ZENA, kama kwenda kumsikia, moja kati ya watu ambao wanafanya fashion kabisa, ambao wanaendeleza kazi zao na sasa hivi wanafanya vizuri. Labda unaweza ukakote ukiwasiliana naye pia unaweza ukapata fashion nzuri, na kwenye mitandao ya kijamii unaweza kumuona baadhi ya fashion amezivalia pale, amepiga nazo picha kwa kuashiria kama unaweza ukapendeza kwa namna bila ya kazidi zaidi ya pale. Lakini hatujachoka hapa, tukabidi tujue zaidi sana, je, inatokana na nini mpaka ifike muda akakuza mtaji wake ukawa kwa kiasi kikubwa baada ya kuanza na 100,000 tu. Sasa hivi amefikia mpaka kiasi gani na kitu gani ambacho anakitarajia baada ya mafanikio? ZENA, nikija kwako sasa, baada ya mafanikio kuanzia kwa 100,000 mpaka sasa hivi, vipi mafanikio unayaonaje au umefikia sehemu gani labda?
Naweza nikasema kwanza asante kwa sababu Mungu ndo kila kitu.
Okay.
Yeah, Mungu ndo anapana.
Ndio, ndio.
Yeah. Mwanadamu hapani. Ila nilikuwa na changamoto nyingi sana. Yaani hadi nifikia kwa sasa hivi ambapo nilipo, nilikuwa na changamoto nyingi na hadi sasa hivi changamoto hazijaisha.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah. Ila kwa sasa hivi mtaji wangu naweza nikasema tu inbox.
Hey. Inbox ya ipo nyuma ya pazia. Okay, dada, hebu waambie basi watazamaji na mafansi wako wanakutazama dakika hii kwage kwa neno moja kupitia Jamii na Maendeleo TV siku ya leo.
Nawapenda sana na tuzidi kuwasiliana tu katika mitandao ya katika interview, kwa tutazidi kuonana. Nawapenda sana na mchana wa leo mshinde vizuri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vipo vikali vikali, vipo aje tu kwa wingi.
Waje tu kwa wingi, vitu zitazidi kuwa vikali zaidi. Yaani na ambao walio Ulaya wapi huko, Mungu awaone, awatangulizie, yani awabariki katika kazi zao ili wazidi kutusupport.
Okay. Asante sana. Hapo ni ZENA, moja kati ya fashionista ambao tulikuwa nasi siku ya leo kwa Jamii na Maendeleo TV, kwenda kumsikia kwa machache kwenda kuzungumza. Amikombe tu support yako ni muhimu sana kwake, maana anategemea kupitia wewe ndio mafanikio yake. Pia usikose kumshauri pia kwenye Jamii na Maendeleo, endelea kutufuatilia pia kwa kugonga kengele pale ya kusubscribe, like pia comment kazi zetu ili tuweze kufanya vizuri zaidi sana, na kitu gani labda naweza kusogezea. Kwa hivyo na makini kwenye kipindi hichi cha Fashionista ambapo tulikuwa naye ZENA siku ya leo. Chao.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, nitayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.